Taarifa kubwa leo siku ya tarehe 8 mwezi wa 4 hapa nchini Tanzania ni kuhusiana na ripoti ya mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali ambayo ameisoma pia akizungumza na waandishi wa habari huko Dodoma leo hii. Miongoni mwa vitu ambavyo vimezua mjadala mkubwa sana katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mojawapo hili la shilingi milioni 140 ambazo Wizara ya Maliasili na Utalii ililipa kampuni ya WASAFI na zinazosemekana kwamba hazikuwa na mkataba wowote uliosainiwa. Wizara hiyo ililipa fedha hizo kwa ajili ya wasanii ambao wangetangaza utalii wa ndani katika mikoa 6 nchini Tanzania. Akizungumza na waandishi wa habari, CAG Charles Kichere amesema hapa namnukuu, wizara ililipa shilingi milioni 140 kwa kampuni ya WASAFI kwa ajili ya wasanii ambao wangetangaza utalii wa ndani katika mikoa 6. Hata hivyo, hakukuwa na mkataba wowote uliosainiwa baina ya wizara na kampuni ya WASAFI na kushindwa kuhakiki wigo na huduma iliyotolewa na kampuni ya WASAFI. Mwisho wa kunukuu. Amesema kiasi hicho cha fedha kilicholipwa kwa WASAFI hakiendani na sheria za matumizi ya fedha za umma. Alibainisha vile vile upungufu uliobainika katika uanzishwaji wa tamasha la urithi ambao haukuwa na nyaraka zilizowasilishwa kwa ajili ya ukaguzi kuhusu matumizi hayo, pamoja na shilingi milioni 487 zilipelekwa kwenye taasisi 7 na kwamba hakukuwa na nyaraka zilizowasilishwa kuthibitisha matumizi hayo. Matumizi ya shilingi milioni 585 yaliyolipwa na mhasibu wa mfuko wa tozo ya maendeleo ya utalii hayakuwa na nyaraka toshelezi na kushindwa kuthibitisha uhalali wa malipo hayo. Kwa upande mwingine, vile vile kituo cha televisheni cha Clouds kililipwa shilingi milioni 629.7 na shirika la utangazaji la taifa TBC kiasi cha shilingi milioni 201.4 kwa ajili ya kuonesha matangazo ya tamasha la urithi, lakini hakukuwa na risiti zozote za kielektroniki zilizotolewa kuthibitisha malipo hayo. CAG Kichere amesema kodi ya zuio ya shilingi milioni 31 na shilingi milioni 10 kutoka Clouds na TBC hazikukatwa kutoka katika malipo hayo. Wizara haikutimiza wajibu wake katika kukata hiyo kodi ya zuio. Vile vile sikupewa ushahidi ukionyesha kuwa manunuzi ya huduma za matangazo kutoka TBC na Clouds yalipatikana kwa ushindani ulio sawa. Hata hivyo, tayari meneja wa fedha Clouds Media Isa Masud ametolea ufafanuzi kuhusu risiti ya shilingi milioni 629.7 zilizolipwa na Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kazi ya matangazo ya tamasha la Urithi Festival.
Ni kwamba ile amekuta huku hamjatoa risiti au amekuta kule wametoa pesa lakini hawajapokea risiti?
Of course kwa mamlaka ambayo anayo mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali, yeye hawezi kuja huku. Ushanielewa? Yeye hawezi kuja huku kwa sababu yeye anakagua kule fedha za serikali.
Ndio.
Kwa hiyo alienda kule. Na of course ndo kaenda kule, anasema hakukuta hizo receipt. Lakini kimsingi of course tulishtuka kidogo, inabidi tukabidi tujitafute tafute tuangalia kimetokea kitu gani. Kwa sababu hii ni swala tunalizungumzia la 2018.
Sawa.
Ili zoezi ni 2018 na ripoti of course ni 2019 2020. Na kwenye hilo of course tukajaribu kuangalia sisi ndani kwenye makablasha yetu haraka haraka kwenye system zetu tumezikuta sisi of course document tunazo. Na kimsingi na invoice zetu ni zile tunaziita fiscalized invoice. Yani ni invoice ambayo ukiandika at the moment unaiprint, yani katika kipindi kile unaiprint tu moja kwa moja ina punch na ile EFD receipt pale pale ipo kwenye ile invoice kwa chini hivi kuna na viandishi vidogo vidogo vingi hivi vinapita hivi.
Ndio.
Yes, sasa sijajua, maybe inawezekana labda kuna miscommunication, yani kutokuwa na mawasiliano kati ya pande za kule mbili, lakini bado sisi tunasema kwamba sisi document of course tunazo na tuliziwasilisha kwenye mamlaka husika kwa maana ya wizara, lakini vile vile TRA, kwa sababu system yetu sisi imeunganishwa moja kwa moja na system ya TRA.
Okay. Okay.
Kwa hiyo unapoprint tu ile invoice, TRA kule inasoma moja kwa moja.
Inasoma.
Yes.
Kwa kama unapo print pale TRA inasoma, maana yake ni kwamba hata ule mteja ambaye umempa receipt yake, wewe ile kodi umeshakwenda kuipeleka TRA.
Yaani kule tayari washaiona na sisi tushailipa kutoka 2018 huko.
Okay. Sasa kwa mfano CAG akisema ngoja ni labda hawa wizara wamepoteza receipt, ngoja nipekue sehemu nyingine, anatakiwa aende kupekua wapi?
Kwa minajili ya kufanya ile verification, si ndio?
Kujiridhisha.
Ana uwezo wa kuwaomba watuombe sisi tena, ambapo of course tunaweza tukawapa kopi, zipo zinapatikana, au anaweza vile vile akafanya inquiry au akauliza kupitia kwenye mamlaka ya mapato kwa maana TRA, kule zipo na kule anaweza akapewa vile vile.
TRA. Okay. Okay, basi sawa.
Yeah.
Nadhani umeeleweka Isa
Amekamilika.
Yeah.
bana.
Na of course na issue nyingine ilikuwa ni kwamba anasema kulikuwa na kutoeleweka. Of course hii labda niweke vizuri kidogo. Issue ilifanyika kwa tenda, by the way. Ilifanyika tenda.
Zabuni ilitoka.
Zabuni ilitoka na zabuni ilitoka na utaratibu, na maana kwa upande wetu sisi sasa. Yaani sisi
Kama kampuni.
kama supplier tunasema, kama mnunuzi, tulifuata ule utaratibu tulioambiwa, tulipeleka bid zetu na tukapewa barua ya kushinda hiyo tenda na kufanya hiyo kazi.
Kufanya hiyo huduma.
Yes. Yeah. So ina maana utaratibu wote
Ulifuatwa.
Ulifuatwa.
kwa upande wetu sisi tuliofuata. Yeah.
Katika hatua nyingine, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG amesema mamlaka ya hifadhi ya taifa TANAPA na mamlaka ya hifadhi Ngorongoro zilifadhili tamasha la upandaji mlima Kilimanjaro bila kuwepo kwenye bajeti. Amesema shindano la Kigwangalla Kill Challenge la mwaka 2019 lilitumia shilingi milioni 172 zilizotolewa na TANAPA na Ngorongoro. Ameongeza waziri kupitia kaimu katibu wake alielekeza mamlaka hizo kufadhili shindano. Pia CAG amesema kaimu katibu wa Wizara ya Utalii aliagiza mamlaka ya Ngorongoro na wakala wa misitu TFS kulipia matumizi ya ofisi ya waziri, ambapo Ngorongoro walitoa shilingi milioni 92 na TFS shilingi milioni 55.95. Kingine ambacho kimezuka katika ripoti hiyo ni kwamba ujenzi wa kituo cha mabasi cha Magufuli kilichopo Mbezi mkoani Dar es Salaam haukujumuishwa katika upanuzi wa barabara kutoka Kimara kwenda Kibaha mkoani Pwani. Ripoti ya mwaka wa fedha unaoisha Juni 2020 imesema kujengwa kwa kituo hicho ambacho kimeanza kutumika kutaleta msongamano katika makutano ya barabara. Kulingana na mahojiano na maafisa wa wakala wa barabara TANROADS na jinsi tulivyoona kwenye eneo la mradi, ilibaini kuwa mradi wa upanuzi barabara Morogoro haupo kwenye mwelekeo wa kufikia malengo yake ya kupunguza msongamano wa vyombo vya usafiri kutokana na ujenzi wa kituo cha mabasi cha Mbezi Mwisho. Ujenzi huu ulianzishwa wakati mradi wa upanuzi unaendelea. Kwa hiyo kituo cha mabasi hakikujumuishwa katika mpango na usanifu wa mradi huu. Zaidi ya hayo, uendeshaji na kituo cha mabasi, mbali na kusababisha msongamano wa magari, unaweza kusababisha changamoto zaidi kwenye makutano yanayoingia barabara ya Morogoro. Kituo hiki cha mabasi kinatarajiwa kuhudumia mabasi 700 kila siku, amesema. Ripoti hiyo imesema wakati TANROADS inaandaa mikakati ya upanuzi wa barabara Morogoro, Wizara ya TAMISEMI kupitia jiji la Dar es Salaam walikuwa wakipanga mikakati ya ujenzi wa kituo hicho. Mipango hii miwili ilifanywa bila ushirikiano kati ya taasisi hizi za serikali. Ukosefu wa mpango mkuu jumuishi wa kisekta baina ya taasisi za umma ndiyo chanzo kikuu cha tatizo hili, aliongeza. Una mtazamo gani kuhusiana na yote hayo? Tupia komenti yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.